Kutoka Mafinga, Iringa, hii ni Wasafi Media na mimi ni Shalom Robati. Baada ya kuwepo kwa changamoto ya kushuka kwa bei ya magogo, wafanyabiashara wa magogo wilaya Mufindi wamekubaliana kuanzisha chama chao kitakachowasaidia kupanga bei elekezi ya ununuzi na uuzaji wa bidhaa hiyo ya magogo. Wakizungumza mara baada ya kuhitimisha kikao hicho, Furaha Mwemsi na El Sante Grayson ambao ni wafanyabiashara wa magogo wanasema hapo awali hawakuwa na nguvu ya kupanga bei kutokana na kutotambulika kwa chama hicho.
Kwanza hatutambuliki kama, yani tunafanya biashara kiholela, na tumeona tuunde kikundi chama cha wavuna vigogo wa wilaya ili tusajili. Tukishasajili tunakuwa tunatambulika.
Kuhusu issue za bei, kwa sababu tulikuwa tunalalamika sisi. Kwa hiyo tulikuwa tunahitaji sisi tupate win-win situation, kila mtu apate, wawekezaji wapate, sisi wauzaji tupate na wakulima pia wapate. Tunafanya utaratibu wa kumalizia kusajili chama ili tuwe tukiwa na malalamishi yoyote ya kwenye issue za bei na nini na kila kitu, tuwe tunaenda kinatokea moja kwa moja kwenye chama.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa wafanyabiashara wa magogo wilaya Mufindi Elia Israel ameipongeza serikali kwa ushirikiano wanaopata na kuongeza kuwa kwa kuanzisha kwa chama hicho kitasaidia kuinua biashara zao, kwani watapata mikopo kwenye taasisi za kifedha.
Kwa kweli tunaendelea kuishukuru serikali kwa msaada ambao bado wanaendelea kutupatia. Ni msaada mkubwa sana hasa kwa wafanyabiashara na kwa Watanzania kwa ujumla, hususan Watanzania waliopo wilaya ya Mufindi. Tunakwenda kupata manufaa sababu kwa ufunguzi wa chama hiki watu watakuwa na uwezo wa kukopeshwa, watapata mikopo kupitia umoja wetu, lakini watu watakuwa na sehemu maalum ambapo watakwenda kusema kero zao na kutatuliwa changamoto zao kwa muda.
Naye Catherine Sinda, kaimu mwenyekiti wa wafanyabiashara wa magogo wilaya Mufindi, amesisitiza kuwa ambaye hatakuwepo kwenye chama hicho hataruhusiwa kufanya biashara hiyo na kwamba hatatambulika kwenye chama na serikali.
Kupitia umoja huu mabadiliko yatakuwa ni makubwa sana, tutasaidika vizuri sana, maana tutakuwa tuna limit ya bei na tutakuwa tuna katiba itakayotuongoza. Umoja huu unatuweka sehemu moja na tutakuwa tunaongea sauti moja. Tuseme ukiwa mtu haupo kwenye umoja huu hatutakutambua kabisa kama ni mfanyabiashara wa magogo wilaya ya Mufindi. Nina imani kabisa kupitia umoja huu tutafika mbali.